Miongoni mwa vitu vinavyotofautisha saikolojia ya mwanamke na mwanaume ni kwamba wanaume huwa wanaogopa kushindwa na wanawake huwa wanaogopa kukosea. Sasa katika kesi hii ya Jux na Vanessa, kama mwanaume hakufanya maazimio ya kutokea ndani ya kwamba uhusiano huu unaelekea kufika mwisho tangu mwanzoni, wakati uhusiano unavunjika, ni wazi kwamba inaweza ikamfanya ajihisi kufeli au kushindwa, na hiyo inaweza ikapelekea kupitia katika maumivu fulani. Lakini kama alitengeneza maazimio tangu mwanzo, akaona kwamba huu uhusiano unaelekea mwisho na akakubaliana ya kwamba uhusiano unaelekea mwisho, sauti za watu au mitazamo ya watu na kile tunachokiona sasa hivi kikitrend hakiwezi kumfanya aumie. Wanaume huwa maumivu yao huwa yanatokea ndani, hayatokani na kile ambacho watu wengine wanakizungumza. Kama alifanya maazimio kutokea ndani ya kwamba it's over, hata kama watu waseme kitu gani, haiwezekani ikamrejesha kwenye maumivu ambayo alishayashinda tangu mwanzo. Ni tofauti kidogo na wanawake ambao nimesema wao huwa wanaogopa kukosea. Anawezekana akawa ametengeneza maazimio toka moyoni ya kwamba huu uhusiano umefika mwisho, lakini marafiki na jamii na mitazamo ya watu ikamfanya aanze kujisikia vibaya na mpaka akaumia kwamba okay, kumbe nilikosea maamuzi niliyoyafanya. Lakini sasa kwa kesi ya huyu binti tunaona kwamba alitoka sehemu nzuri akaenda sehemu nzuri zaidi, angalau kwa mtazamo wa kijamii. Kwa hiyo kwake yeye anakuwa salama zaidi kwa sababu watu wanamuona kama shujaa, watu wanamuona kama uamuzi aliofanya ulikuwa bora kuliko ule uamuzi aliofanya mwanzoni. Kwa hiyo yeye yuko salama. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi kesi hii inaonekana kumlalia zaidi mwanaume kwa sababu inaonekana kana kwamba alipoteza kitu fulani ambacho kilikuwa ni bora sana. Lakini kama aliliona hili tangu mwanzoni na akalikubali, sidhani kama kunaweza kukawa na swala zima la maumivu. Na kama maumivu yanaweza yakawepo, labda kwa mwingine labda ni kitu ambacho kinamuumiza pengine, wanaume wana namna fulani ya kutatua msongo mawazo au maumivu yanayowasonga kwa kujaribu kujitutumua au kukifanyia kitu kile masihala fulani, kuonyesha jamii kwamba kila kitu kipo sawa, hakuna jambo lolote ambalo linatokea, kwa ajili ya kutunza ile hali ya wanaume wake, ile manhood yake, asionekane kama ni jambo fulani ambalo limempiga. Nimeandika kwenye kitabu changu cha Usiojua Kuhusu Wanaume, nimeandika kwa upana sana kwa habari ya wanaume wa wanaume, a manhood of a man, ile hali ya ndani inayomfanya mwanaume ajisikie kwamba yeye ni mwanaume. Sasa katika kupambania wanaume wake, wakati mwingine wanaume inawezekana hata kama ni jambo ambalo limemuumiza, akajaribu kwa kila hali kuonyesha kana kwamba kila kitu kipo sawa. Na ndio hivi sasa tunaona kwamba yamkini wakati mwingine anaweza akarekodi mpaka nyimbo kujaribu kuionyesha jamii kwamba mnajua, msinichukulie kama mnavyonichukulia, mimi nipo vizuri na maisha yangu yanaendelea. Inawezekana wimbo huo umetengenezwa kwa ajili ya kuthibitishia jamii ya kwamba niko fine na kila kitu kipo sawa, kwa hiyo hamna haja ya kunionea huruma wala kunizungumzia kwa namna yoyote. Lakini kama nilivyosema mwanzoni kwamba aliliona hili jambo na akalikubali tangu mwanzoni, na ni wazi kwamba haijamuathiri kiasi hicho ambacho watu wanaweza wakafikiri. Na hichi tunachokiona cha kurekodi wimbo ni namna tu ya kutumia trend kutengeneza biashara, kufanya biashara. Yamkini tu ameamua kutumia hiyo kwamba okay, sasa nyie endeleeni kuongea, lakini katika kuzungumza mimi ngoja nitengeneze pesa, nitumie hii kama fursa ya kujitengenezea pesa. Kwa hiyo inawezekana kabisa ni swala la kibiashara na halina uhusiano wa moja kwa moja na hisia zake kwa habari ya jambo ambalo linaendelea, au ni hisia zake lakini anajaribu kuonyesha jamii kwamba yuko sawa ili kutunza ile heshima yake kama mwanaume.